Kwa hivyo kwa kila jambo ambalo tunalolifanya katika maisha yetu, lazima tuwe tunamtanguliza Mungu kwanza, sababu katika jambo lolote lile, bora tu ukimweka Mungu kwanza, anaweza kutenda mambo ambayo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umbali ambao tumefika, tunajua ni Mungu. Si ndio? Mnakumbuka kuna watu ambao walisema rais wetu hata kama atashinda hatapewa uongozi. Mnakumbuka kuna wale ambao walisema hivyo? Lakini leo hii washuhudie ya kwamba vile ambavyo Mungu anafanya. Sababu uongozi upeanwa na Mungu kupitia hawa wananchi. Na siku ya Jumanne, kama vile Ndindi Nyoro alikuwa anatuambia kwa kila mikutano ya kwamba rais atainua Biblia aseme yale yote vile ambavyo ataelekezwa ile siku. Si ndio imetendeka? Ni masaa tu tunangoja, si ndio? Kwa hivyo bila kupoteza muda, nitataka kutambua viongozi wetu wale ambao tuko na wao katika kanisa hili, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa maseneta wataweza kutambuliwa na speaker ama deputy speaker Mheshimiwa Kadhuri katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu my colleagues members of parliament tuweze kusimama, nitaweza kutaja kila mmoja, alafu sasa tuweze kuendelea kwa hiyo nafasi nyingine, sababu sisi ni wengi, alafu nitapatia mmoja wetu ataweza kuzungumza. Tuko na waheshimiwa wengi, tuko na Mheshimiwa Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki ni wa kule Mara na ni our senior. Saa hii ni kipindi yake ya 4. Asante sana mheshimiwa. Tuko na Mheshimiwa Patrick Munene. Patrick Munene ni wa Igamba Ng'ombe. Tuko na Mheshimiwa Moses Kirima. Moses Kirima ni wa kule Imenti Central. Tuko na Gitonga. Mheshimiwa Gitonga. Mheshimiwa Gitonga ni wa kutoka kule Manyatta ya. Kuna Mheshimiwa Ridikiri. Ridikiri ni mheshimiwa wa pale Buuri. Kuna Daktari Kanyuithia Mutunga. Tuko na Mheshimiwa Kabeabea. Kabeabea ni mheshimiwa ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye mheshimiwa, lakini hakufanikiwa. Ni mheshimiwa wetu kutoka kule Tigania East. Tuko na mheshimiwa hapa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni wa kutoka kule Kiharu, atazungumza baadaye. Tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Taitumu. Tuko na mama yetu Kadhambi kutoka kule Joro. Tuko na Mheshimiwa Rahim Dawood. Tuko na Mheshimiwa Milemba. Huyu mheshimiwa tumesaidiana naye His Excellency the President kwa kamati ya elimu kule na mambo mengi. Mheshimiwa Mwalimu Oboko Milemba. Tuko na wakili Mureu. Mureu ni wa kutoka kule Gatanga. Tuko na Mheshimiwa Iringo. Iringo ni wa kutoka hapa Central. Tuko na Mheshimiwa Eruaki ametoka kule Igembe North, alikuwa mheshimiwa pale. Tuko na mama yetu hapa, Mama County, Mheshimiwa Kailemia Elizabeth. Tuko na Mheshimiwa Dorothy. Dorothy ni nominated MP kutoka hapa Meru. Tuko na Mheshimiwa Sadrak Mwiti kutoka pale Imenti South.
Tuko na Mheshimiwa Kaguchia kutoka kule Mukurweini. Alafu tuko na Wachira Karani kutoka Laikipia West. Alafu tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Susan kutoka Tharaka Nithi. Asante mheshimiwa. Nadhani sio kwa ubaya John Paul, saa zingine inakuwa hivyo tu, unaendelea kusoma polepole. Ndio maana niko na rais hapa akinifunza kiasi, sababu unajua anajua mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo rais, sisi hapa Igembe tunashukuru sana kwa vile ambavyo umeweza kututembelea tukiwa watu wa kwanza baada ya mahakama kuamua ya kwamba ni wewe unaenda kuongoza taifa hili kwa miaka 5 na hiyo miaka 5 ingine ambayo tunaelekea pale mbele. Na hatuna shaka ya kwamba yale ambayo tuliweza kuwaahidi wananchi hawa yataweza kutimika. Rais, wakati ambapo tulitembea hapa Igembe, kuna mengi ambayo tuliweza kuwaahidi hao wananchi na najua yataweza kufanyika. Leo hii VC wa Chuka University ameweza kutembea hapa na ako kwa nyumba, Profesa Joka, na huyu profesa, His Excellency ametupatia campus hapa Meru, na hiyo ya campus ni ile ambayo tukiwa pale Auki tuliambia wanafunzi ama tuliambia wananchi ya kwamba itaweza kufanywa gazetted kwa hiki kipindi chetu, na najua kwa mwaka huu tutakuwa na university mpya hapa Meru na hapa Igembe. Your Excellency, kuna ile miradi ambayo imekwama. Hao wananchi nilikuja nikawaambia kwa hiyo kwa ile miezi 6 ya kwamba kuna hela ambazo umeweka kukuamua miradi yote katika taifa hili na ikiwamo barabara zetu hapa Igembe, sababu tuliachiliwa, sababu tulikufuata His Excellency. Tukaambiwa sisi tumekufuata, tuende tuchukue maendeleo kutoka kwako. Saa hii tunawaambia hayo maendeleo tunayachukua. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka tumepitia madharau mengi. Your Excellency John Paul, niko na miaka tu 28. Na wakati ambapo nilikufuata niliambiwa ya kwamba kuna watu ambao siwaheshimu. Na kwa hivyo nikapigwa sana hapa na wengine wetu. Na Your Excellency, nataka kukuhakikishia ya kwamba kile chote ambacho unataka tufanye katika taifa hili, sisi tuko tayari kufanya. Sababu unapenda vijana na unapenda viongozi waweze kuinuka, sio viongozi waweze kukanyangiwa chini. Sisi tumeinuka tukafika hapa sababu ya yale mafunzo ambayo umetufunza. Na niseme haya mchana ya kwamba huyu rais ambaye mnamuona hapa, wakati ambapo mlinichagua, kila wakati akiona mambo yangu yakiwa kombo, akiona kuna mahali ambapo nimeenda vibaya kidogo, huwa ananirekebisha sababu ni mzazi mwema. Wale wengine ambao walisema mimi niliwadharau, hakuna siku hata moja wamewahi nipa mawaidha vile ambavyo mimi kama kiongozi nafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo rais, mimi ni kijana wako na nitaendelea kukufuata vile ambavyo utataka tufanye. Your Excellency, kuna barabara ambayo tulienda kule Ndherone, mahali ambapo hakuna rais hata gavana hajawahi kanyanga huko, mahali ambapo tulikuwa kule chini, tuliwaahidi tutawafanyia barabara ya lami na najua tutaweza kuifanya kutoka hapo Kimongoro, Ndherone, Kilili na kuenda pale Kisimani, Gatithine kwa Mheshimiwa Muthomi Njuki. Kuna ingine ya majani chai hapa juu kutoka hapa Kigoi, Kinyanka mpaka kule Athi. Unakumbuka tulijipeana ama tulipeana hii commitment tukiwa pale Auki na tukasema ya kwamba tutaweza kufanya ile barabara. Kumbuka rais, uliweza kunisaidia nikaweza kuwa na KMTC hapa Maua. Hiyo KMTC iko na watoto saa hii. Na nakuomba sana His Excellency tuweze kuinua hata zaidi. Kumbuka Maua ni constituency kubwa sana na ni Maua ni town kubwa, ndiyo ya pili kutoka Meru Town. Tuko na hospitali hapa ni level 4, saa hii inafaa kuwa level 5. Haina wondi za wanaume. Kwa hivyo kwa hii serikali, Your Excellency, Tusaidie ili ikaweze kuwa na zile ward. Bwana Yesu asifiwe. Pastors wetu hapa waliweza kuyazungumza mambo ya kina mama wetu na wakaweza kutuambia ya kwamba kina mama wanauzia nje. Haya mambo tumeyazungumza na rais mara si moja, na najua rais ataweza kutekeleza jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani vile ambavyo tutaendelea kuzungumza na rais, najua tutazidi kumwambia mambo mengi, lakini tuseme tu, ama tushukuru Mungu sababu rais wetu, watu wengi huwa wanajua ukivuka ile ng'ambo ingine unaenda unabadilika, lakini rais wetu siku ya leo anatudhihirishia ya kwamba Mungu akikuinua bado unafaa kurudi umwambie ni asanti ili akupatie mengine makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Wananchi wa Meru, Your Excellency, siku ya Alhamisi walikuwa na furaha nyingi sana, sababu kijana wetu mmoja katika ama kutoka Meru hii, katika hii serikali ya Kenya Kwanza, tulianza kupata ama kuvuna matunda kutoka kwa hii serikali, na tukapata naibu wa spika wetu kule Seneti, bwana Mr. President, na bado tutazidi kukufuata na kukufanyia kazi. Your Excellency the Deputy President, umekuwa rafiki wetu. Ukweli mambo mengi umekuwa ukitufunza na kutuonyesha njia ya kufanya mambo. Umekuwa mkakamavu na ukaweza kutufanya sisi pia tuwe na ukakamavu. Munakumbuka Deputy President hapa hata alifungwa. Unaweza kufikiria siku ya leo mfungwa ambaye alikuwa gerezani leo ndiye naibu wa rais. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli Mungu hutoa watu mbali, na vile ambavyo Mungu amekupangia hivyo ndivyo inafanyika. Kwa hivyo hatutategemea wale watu ambao hujifanya ndio hufanya, lakini tutategemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa hayo yote ambayo nimeweza kuyazungumza, Your Excellency, mimi sitazidi kutoka hapo, lakini nadhani ukikuja kuna hawa mahasla wako hapa Maua walichomekewa na nyumba siku ya Alhamisi, zaidi ya watu 8 wako na mkaza ama walipatikana na mkaza, ni wanabiashara wakubwa hapa Maua, lakini tutajua vile ambavyo tutaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kukaribisha Mheshimiwa Ndindi Nyoro aweze kuzungumza kwa niaba ya wabunge wengine.